Mudavadi yuko area. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitengela, hii kolabo ya UDA na ANC na Ford Kenya, mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema hiyo kolabo imebamba, nione. Kwanza mimi nashukuru watu wa Kitengela kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tulikuja hapa na rais tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi nyingi, ndio tumepanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Si ni kweli? Hapa Kajiado ile mambo tumepanga na nyinyi, tulikubaliana hii Kajiado, wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za Kajiado. Si ni kweli? Barabara tumejenga kutoka kule Ngong, Kiserian, Isinya, Kajiado, Mashuru mpaka Ishara, kilomita karibu 100 na tumeikamilisha. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga kutoka Bulbul kwenda Kataka mpaka pale Rongai mpaka Nazarene University. Hiyo barabara karibu imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha kutoka Matasia mpaka Nairobi pale Cooperative College, hiyo barabara imetengenezwa. Ni kweli ama si kweli? Kutoka Ngong kwenda Ewaso saa hizi imefika kule Suswa, hiyo barabara imetengenezwa. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado watu walikuwa na stima, walikuwa watu 30,000. Leo tumefikisha watu 145,000 watu tuliowaunganisha stima. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado mulikuwa na college moja peke yake, Masai Technical pale Kajiado Central. Leo tumejenga TTI, tumeweka 100 million ya Kajiado East, tumeweka 100 million ya Kajiado West, tumeweka 100 million ya Kajiado North, imebaki Kajiado South peke yake. Mimi nawahakikishia ile mpango tuko naye ya mwaka ujao, tutakuwa na college ya 100 million ya Kajiado South ili vijana wote wa Kajiado County wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba vijana wote tunawapanga na ajira tukienda mbele. Watu wa Kajiado tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nimesikia majamaa wa upinzani wale former opposition wanajaribu kunisahihisha. Oh, sijui deputy president anasema mambo ya maendeleo ya Jubilee. Mimi nataka niwaambie majamaa wale former opposition, they cannot teach me anything about the government of the last 10 years. Hiyo serikali ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi William Ruto ndio tuliitengeneza. Hawa watu wa upinzani hawakukuweko. They have no business. The people of the former opposition, they have no business giving us a lecture about the government of the last 10 years because they have absconded, they have run away from their duty of oversight. Saa hizi wale ambao wangekuwa upinzani wakisaidia serikali kuhakikisha ya kwamba kuna mambo ya oversight, walitoroka upinzani wakakuja wakakuwa wezi ndani ya serikali. Wale wezi wa KEMSA wote ni wale watu ambao walikuwa upinzani, leo wanaendesha laundry pale Upper Hill. Mtu yeyote mfisadi anapitia kwa hiyo laundry, analipa stipend, anawekwa mwosho moja, anaondoka. Sasa hao watu wa upinzani, mimi nataka niwaulize watu wa Kitengela, kama wale majamaa wameshindwa na kuendesha upinzani, serikali ndio wataweza kupanga? Kama wameshindwa na upinzani, serikali ndio watajua kupanga?
So mimi nawaambia my friends in the opposition, please keep off matters to do with the government of Kenya. Nyinyi, you are the first opposition in the world to fail in matters opposition. Therefore, you cannot give us any lecture about matters government. Tunaelewana watu waungwana wa hapa Kajiado na Kitengela, tunaelewana? Na ndio mimi nataka niseme nikiwa hapa Kitengela ya kwamba sisi tumekubaliana na Mheshimiwa Weta na Mheshimiwa Musalia na Rigathi Gachagua yuko hapa na Kindiki yuko hapa na Kimani Ichung'wah yuko hapa na jeshi yote ya UDA ya kwamba mwaka huu itakuwa ni mwaka tutabadilisha Kenya, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache, tutengeneze Kenya inayowafaa Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize watu wa Kitengela. Nasikia kuna waungwana wanatuambia ati huko kwa mahoteli na maofisi ati watatuamulia uongozi wa Kenya katika maofisi na mahoteli. Mimi nawauliza watu wa Kitengela, kuna watu mumetuma kwa ofisi na mahoteli waende watuchagulie nani viongozi wa Kenya? Kitengela mumetumana? Mumetumana? Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani ataamua? Ni wale wako kwa maofisi Nairobi na hoteli ama ni nyinyi? Nyinyi ndio kusema? Nani ndio kusema? Nani ndio kuamua? So wale wako kwa mahoteli na maofisi wanaofikiria ya kwamba watatuamulia, mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati Kitengela mumesema hamupangwingwi? Ati Kitengela mumesemaje? Ati Kitengela mumesemaje? Ati Kajiado mumesemaje? Sijui kama wamesikia. Unajua ni watu wa kiburi na madharau, wanajifanya hawasikii. Ati Kitengela mumewaambiaje? Nafikiri wamesikia. Tunaelewana? Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kitengela, sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tunasema mwaka huu kwa sababu ni muhimu kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuliweka foundation kwa mambo ya reli na barabara na mambo ya TTI, lakini sasa ni awamu ya kutimiza ahadi yetu kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka wa Kenya moja kupanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Nataka vijana wa Kenya wanisikie. Hii mpango tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hatujaletewa mambo ya rege, mambo ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo, kuongeza mamlaka ya viongozi. Mimi nawaambia mwaka huu priority yetu number 1, tunaweka pesa kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Hapa Kajiado tunasema ya kwamba tutaweka pesa katika value addition ya ng'ombe zenu, ndio tuhakikishe ya kwamba mko na feedlot ambayo itawasaidia badala ya kuuza ng'ombe yako ikiwa na kilo 100 ama 150, uweke kwa feedlot miezi 3 4, utapata ng'ombe wa kilo 500 uweze kuuza, uweke pesa kwa mfuko yako kama wewe mkulima wa hapa Kajiado. Na pia kupitia kwa value addition tuhakikishe ya kwamba ngozi ya ng'ombe zetu na mifuko yetu inawekwa dhamana, tuweze badala ya kuagiza viatu milioni 25 kila mwaka, tuweze kutengeneza viatu kutoka ngozi za ng'ombe yetu na mifuko yetu. Tayari tuko na tannery hapa Narok na tutahakikisha kwamba hiyo mpango inasonga mbele. Watu wa Kajiado tunaelewana?
Kajiado, tunaelewana? Tumekubaliana vile vile ya kwamba kazi ni kazi, wera ni wera. Kajiado, tunaelewana? Na tumesema hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tupange ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Kajiado, tunaelewana? Kajiado, tunaelewana? Tumesema hivi, wananchi wengi hawa wafanyabiashara wa chini, hawa wachuuzi wote nimeona hapa barabarani, biashara yao inategemea pesa ya mashylock na Fuliza. Hawa wananchi wa chini hawana mahali ya kukopa pesa kwa sababu hawajulikani kwa benki, kwa sababu hawajulikani mahali popote na hawana security. Tunawaambia wananchi wadogo wa biashara ndogo, mwaka huu serikali ya Kenya itawatambua. Tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini, hawa wafanyabiashara ya chini, pesa ya serikali. Watu wa Kajiado, tunaelewana? Unajua, mimi nimezunguka hii Kenya, nimefanya harambee ya kina mama nyingi, nimefanya harambee ya bodaboda nyingi, mpaka yule mzee wa kitendawili analalamika, anasema, "Oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui Ruto anatoa wapi pesa. Sijui amepatiana milioni 2 kwa kina mama, sijui amepatiana milioni 2 kwa bodaboda." Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wacha kulalamika mambo ya milioni 2, ati Ruto amepatiana milioni 2. Bwana kitendawili, milioni 2 ni pesa kidogo, my friend. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Watu wa Kajiado, mimi nataka niwaulize swali. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, 100 billion kwa kampuni ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Ah, bwana. Hawa watu wawache madharau bwana. Kazi ni kazi. Wacha tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Kwani nyinyi watu wa chini hamulipi ushuru? Si mnalipa ushuru? Kwani mama mboga halipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda halipi ushuru? Tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini iko makosa? Watu wawache kiburi na madharau. Watajua mwaka huu, watajua hawajui, na mwaka huu watajua Kenya ni yetu sisi wote. Ama ni aje Kitengela? Tunakubaliana? Jambo la nne, mimi nataka niwaambie hivi. Tumekubaliana na Manueta, tumekubaliana na Omwami Musalia, tumekubaliana na Gachagua hapa, tumekubaliana na watu wa UDA kwamba mwaka huu, tunaelewana, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na yule ambaye hauna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mmoja wetu aende hospitalini, atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Hatutaki tena mwananchi wa kawaida auze mali yake, auze ng'ombe yake, auze ploti yake, auze mali yake, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Tunasema beginning December this year, by God's grace, every citizen will be enrolled under the National Hospital Insurance Fund so that every citizen can have their medical bills taken care of by insurance. Tumekubaliana Kajiado? Ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu jameni, tuwaulize kama muko tayari tuunde hii serikali pamoja. Muko tayari? Kajiado, muko tayari? Kajiado, muko tayari? Sasa mimi niko na maswali machache.
Niko na maswali tatu peke yake, tafadhali munisaidie kujibu maswali tatu. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale tunashindana na wao, hebu tuweke hii mabango chini. Kuna wananchi wako nyuma huko wanataka kuona story inaendeleaje hapa. Tafadhali, tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, wana kitendawili na wale wengine wanakazana ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, walete rege, waongeze vyeo, waongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tumewaambia wacha maneno ya viongozi na vyeo na mamlaka ingoje kwanza, tubadilishe uchumi. Nyinyi watu wa Kitengela, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, hii uchumi imekuwa ikiendeshwa model ama mpango inaitwa trickle down. Ati pesa inawekwa kule kampuni kubwa, wale wanajulikana, alafu wale wachache wamefaidika huko juu warudi chini, wa huruma waangalie wale wako huko chini. Wale wa huko chini wamengojea miaka 50 ya trickle down, haijafika huko chini. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kitengela, mnataka tuendelee kungojea hii trickle down model ya watu wafaidike huko juu, watu wachache, wengine huku chini wanahangaika, ama tubadilishe hii mfumo tuanze na huku chini? Tuendelee kungojea ya juu yenye hatujui yatafika lini? Tubadilishe, tuanze huku chini. Mnasema tubadilishe, tuanze huku chini, hapa chini ndio tuende up. Tupange kwanza mambo ya chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu hapa chini, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaondoe kwa CRB hapa chini, na tupange kilimo hapa chini, alafu tuende up, tuanze bottom, alafu up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Sasa Kitengela, mimi niko na swali moja ya mwisho. One question only. Mtanisaidia kujibu? I have only one question. Sasa si mnajua hii mashindano ni kati ya timu yetu hii na timu Kitendawili, si mnajua hivyo? Ama na hii mashindano si mnajua ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Wacha tuwache ya Kenya hapa Kajiado. Hii Kajiado, just hold on. Hii Kajiado, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kutoka Ngong, Kiserian, Isinya, kutoka Kajiado Imaroro mpaka kule Isara, ya kutoka Ngong kwenda Suswa, ya kutoka Bulbul kuja Rongai, kilomita 300 mpya ya lami tumejenga Ngong. Sitima mulikuwa naye watu 30,000, leo tumefikisha watu 145,000. Mulikuwa na college moja peke yake, tumejenga college ingine Kajiado East, Kajiado North, Kajiado West. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Kazi gani Kitendawili ilifanyika, alipanga? Kuna kazi yote Kitendawili amepanga hapa? Kwa sababu nyinyi ndio munaamua hii kazi. Tarehe 9 mwezi wa 8 mutatupatia timu Hustler ama timu Kitendawili? Mutapatia timu Hustler ama timu Kitendawili? Hebu nione kura ya timu Hustler hapa, nione kura ya timu Hustler. Tuko pamoja, tumekubaliana Kitengela? Kitengela tumekubaliana jameni. Sasa mimi niwaulize tu swali moja ya mwisho. Si mmesikia hawa watu wa Timu Kitendawili. Sasa hii kolabo yetu ya Ford Kenya na ANC na UDA, sasa tumewashinda na mambo yote. Tumewashinda na mpango ya bottom up ya uchumi, tumewashinda na sera. Kolabo yetu ni sawa, yao haijulikani, ni kuzimia. Ati sasa ile kazi moja wamebakisha, ati wanasema ati watapanga njama ya kuiba kura. Sasa mimi niwaulize watu wa Kajiado, yani hii team ya Hustler hii, nyinyi mkituona kweli sisi ni watu mtu anaweza kutuibia kura hata mkipima? Aha. Yani hawa majamaa watafute kazi ingine bwana. Mimi nawaambia timu Kitendawili, hiyo njama mnasema ati mnataka kupanga ati wizi ya kura, mimi nataka niwaambie, PUNGUZENI BANGI, PUNGUZENI pombe. Hiyo ni ndoto ya pombe na bangi, hiyo haiwezekani. Hiyo kama tunaelewana Kitengela, tunaelewana? Tutatembea pamoja jameni. Mnasema tushirikiane, tuihamue, fio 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 fio, tuko pamoja. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Kitengela, mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasemaje? Wapi nduru ya Man Madividi?